Kwa babangu wa kiroho, ningetokaga nikaacha hiyo kanisa, nisingekuwa mtumishi sasa hivi, kwa sababu nimeondoka mahali ambapo ilikuwa Mungu amekusudia mimi nikae wapi pale. Bwana asifiwe sana. Sasa tutafundishana kwamba anakuja wakati gani? Wakati wa msiba, wakati wa njaa, wakati wa kupita kwako, ndiye anakuja kuongea na wewe adui, ili hakikishe umekufuru kwa Mungu, umemwacha Mungu, na ukimwacha Yesu Kristo umekwisha kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hebu mpigie Yesu kelele. Vigelegele haitoshi. Piga vigelegele zaidi. Zaidi. Mathayo 4. Mathayo 4 kwanza mstari wa kwanza.
Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza.
Ndio.
Kisha Yesu alipopandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Unasikia kwamba Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kama Yesu alipandishwa nyikani ili ajaribiwe, wewe ukijaribiwa, wewe uko duniani, si rahisi wewe kujaribiwa sana. Ajaribiwe. Na tuangalie anajaribiwa kwa wakati gani? Ni wakati anakula vizuri au wakati hali vizuri? Bwana asifiwe sana. Tutaangalia anajaribiwa wakati gani. Rudi mstari wa pili.
Mstari wa pili. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ehe. Mwisho akaona njaa, yaani mwisho ziki ikaja, shida, akaona njaa. Ina maana njaa ni shida, njaa ni ziki, njaa ni mapigo. Wangapi walilala nyumbani kwao siku moja hawajapika usiku, wakaliwa na njaa usiku? Nyosha tu mkono. Kwani hata mimi nahubiri hapa si nimeshalala njaa? Hebu nyosha. Ina maana wakati unasikia njaa, mahubiri yanakuwa mengi sana. Akaona nini?
Njaa.
Njaa. Kumbe Ibilisi amekuja wakati wa njaa ili akutoe kwenye imani, ili akutoe kwenye nguvu ya Mungu wakati wa njaa. Na sasa hivi Ibilisi anaweza kukuhubiria, anaweza akatuma hata mtu kama mtumishi akakuhubiria ili akutoe kwenye neema ya Kristo. Mwisho akaona njaa. Njaa ni mapigo. Kwa sababu ukilala usiku wakati una njaa unahesabu tu paa la bati hivi. Usingizi haiji eti. Yaani unafikiria hii tumbo yangu, Mungu wangu nitakula nini? Mungu wangu. Yaani saa hiyo mchawi akija akikwambia hebu nipigie magoti alafu nikupe chakula, ni chapu tu utapiga magoti. Ili ufanyaje? Ushibe. Ukishiba unasema Mungu nashukuru. Kwa nini Mungu nimekuacha? Njaa, njaa ni mbaya sana. Karibu.
Mstari wa 3.
3 mstari.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
mawe haya yawe nini?
Mikate.
Yaani ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, wakati umelala unahesabu hiyo bati, hebu badilisha hiyo bati ule. Njaa. Badilisha. Badilisha mawe kuwa mkate. Kumbe tutajaribiwa wakati wa njaa, tutajaribiwa wakati wa mauti, tutajaribiwa wakati wa shida. Nani amenielewa? Wangapi watamkwepa shetani wakati wa njaa? Wangapi watamkwepa shetani wakati wa njaa? Haswa nyie watumishi tunaowatuma, watumishi tunaowatuma kwenda kufanya kazi. Fanyeni kazi ya Mungu.
Unaanza kusema, mimi nimeambiwa niende kwenye matangazo, lakini kwa nini baba atununulie hata wali 2000 jamani? Mimi nasikia njaa. Unajaribiwa ili uache kazi ya Mungu. Unaweza ukatumwa hata na mchungaji wako, huna nauli, lakini ukaenda kwa nguvu zote ukasimama ili mjaribu asikuwezi. Haleluya. Karibu.
Mstari wa 4.
4 mstari.
Naye akajibu akasema,
Naye akamwambia kwa kumshinda, imeandikwa,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
kila neno. Angalia hiyo imani kwamba nitashiba kwa neno. Yaani nikipiga maombi nikasoma neno nitalishibisha. Na ndio maana unasali hapa Jumapili watu wamejaa, watu wasikii njaa, hawa watoto wasikii njaa, kwa sababu kuna neno lenye nguvu limeshibisha watu.
Amen.
Wangapi wanasikiaga njaa Jumapili? Si mnasikia mmeshiba kabisa eh? Akasema kila neno litokalo kwenye kinywa nani? Ya Mungu. Sikiliza wana wa Mungu, tukishiba hili neno, hata siku hauna hela utakuwa na amani. Tukishiba hili neno, siku biashara haijauzika utashiba tu, yani utakuwa na furaha kila siku, kila saa. Na ukishiba neno hautalala njaa tena kwenye nyumba yako, kwa sababu lile neno litakulisha, litakuwa chakula kwenye maisha yako. Amesema kila neno litokalo kinywani kwa nani? Kwa Bwana. Hebu turudishie hiyo neno. Naye akamwambia,
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ila kwa kila neno itokalo kwenye kinywa cha Mungu. Na ndio maana unakuta mtu aliokoka na nguvu ya Mungu, hata kama ana hela hutamjua, kwa sababu ameshiba ile neno kila saa, yeye ana furaha, na ile furaha ndio utajiri wako kwenye maisha yako. Yaani wewe piga kama hutaki, lakini habari imefika. Maana yake ukishiba neno la Mungu, biashara yako itaenda, kazi yako itaenda, ndani ya nyumba kutakuwa na unga, kila kitu kitakuwepo. Lakini siku hauna, hamna mtu anajua, kwa sababu wewe una furaha ya neno, umeshiba neno la Kristo kwenye maisha yako.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana ukitumwa na nabii ukaambiwa nenda siku 10 kakae mahali, huna wasiwasi kwa sababu umeshiba neno. Unaenda unafanya kazi siku 10, siku 20, unafanya kazi wala ufikirie hela. Watu kama wale ni watu ambao wameshiba neno la Mungu. Wamefanyaje?
Meshiba neno.
Wameshiba. Na akija kwenye hiyo kazi ana amani, ana furaha, anasema mimi nimebarikiwa, nimefanya kazi ya nabii, nimefanyaje? Kwa sababu hiyo kazi ya nabii ndio kazi ya Mungu wenyewe. Ndio kazi ya Mungu wenyewe. Usitafute kazi ya Mungu kwenda kufanya kule mbinguni, ndio iko hapa. Lakini kama hujashiba neno utanungunika. Oh, nabii amekuja kututupa huku. Oh, sijui nina njaa. Njaa imetoka wapi? Na huko kwenye ardhi yenye neema.